Lipepee ni nyimbo yangu ya pili. Nilianza mziki muda mrefu, huu ni kama mwaka wa 4 sasa hivi. Lakini nimeanza kusikika na nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Siwezi mwaka jana ndio ilikuwa inasikika. Baada ya Siwezi ndio Lipepee.
Lifike mbali na liwe imara, penzi safi tena lenye kung'ara, jasho halitoki yendo kitambara.
Lipepee ni ngoma ambayo ilitungwa studio. Ilitungwa studio ama walikuwepo watu wengi, kila mtu alikuwa anatoa idea tofauti tofauti. Alikuwepo Abidadi, Modala, Shelida mwenyewe, alikuwepo meneja wangu Maginga Furniture. So kila mtu alikuwa anatoa idea yake, hapa tuweke hiki, tuweke hiki. Ina maana ni mawazo ya watu wengi ndio tukapata Lipepee. Na Lipepee pia ina video. Video ameshoot director Alfani, na ukiangalia video iko tofauti na video zote ambazo umezizoea. Location yake, dress code, kila kitu kipo tofauti. Wakati naanza mziki nyuma, kabla kwanza nilikuwa THT mwaka jana, niliingia THT, ila nyuma nilikuwa siko chini ya mtu yoyote. THT pale niliingia kwa ajili ya kukuza kipaji changu na kuendeleza talent yangu zaidi, na THT nimejifunza vitu vingi sana sana. Imenikuza kimziki na hata pia imenikomaza pia kimziki. Na sasa hivi niko na Maginga Furniture, ndo management ambayo inanimanage, inanisimamia kazi zangu zote. Nimeshatoka House of Talent. Mpaka sasa hivi nipo na Maginga Furniture. Kitu ambacho kimenifanya nitoke House of Talent ni management. Management yangu iko nje ya THT. So ilinibidi ni lazima nitoke, nilikuwa sina jinsi, lazima tu nitoke kwa sababu nimeshapata mtu ambaye atanisupport kila kitu. Nilikuwa sina jinsi, lazima tu nitoke THT. Katika huu muziki wa sasa hivi, kitu ambacho wasanii tunatakiwa sana kubadilika na tulete vitu ambavyo ni tofauti. Kwanza uimbaji, unajua siku hizi muziki umekuwa kama unafanana sana. Kuanzia kwa maproducer, yani beat ambazo wanapiga zinakuwa kama zinafanana. So wasanii tunatakiwa, kwa sisi wasanii ambao tunaanza, tunatakiwa tubadilishe zaidi muziki wetu. Mfano hata nyimbo yangu ukisikiliza iko tofauti. Iko tofauti kwanza kwenye uimbaji pia. Nimeimba zuku, nimeimba na mduara. Na hata video yangu pia iko tofauti pia. So kama video zingine ambazo umezoea, ukiangalia mazingira yake ni mazingira tofauti kabisa na ambayo tumeyazoea kila siku. So wasanii wengi, wasanii waliopita na ambao wapo wanaendelea kuwepo mpaka sasa hivi, kitu ambacho wanafail sana ni aina ya mziki na location ambazo wanatumia katika kushuti kazi zao. Location unakuta zinafanana sana. Kila mtu ameimbia hapa, ameimbia, unakuta location zinafanana. Ndio kikubwa ambacho wasanii tunatakiwa kubadilika. Mwanamuziki bora wa kike Tanzania. Wanamuziki wa kike wapo wengi na wanafanya vizuri. Kwa mimi Vanessa, kwa sababu tangu ameanza kufanya muziki Vanessa hakuwahi kukata tamaa. Mimi nimeanza kumsikia Vanessa kabla hata sijawa SHELIDA, mpaka leo namsikia Vanessa, anani-inspire sana na napenda muziki wake, anajituma, yani ni msichana ambaye yuko strong, tofauti kabisa na wanamuziki wengine. Mwanamuziki ambaye sijawahi kumuelewa Ruby, kwa sababu Ruby sawa anaimba muziki mzuri, lakini kitu ambacho mimi yani sikielewagi na sikipendi kwake ni anaimba pitch ya juu sana, sauti zinakuwa zinachoma choma, ndio kitu ambacho sikipendi kwake. Ila muziki wake ni mzuri. Ruby tulikutana THT lakini hatujawahi kuzungumza. Tulikutana mwaka jana nafikiri, lakini hatujazungumza chochote. Hatuna bifu, hatuna bifu. Kitu ambacho watu hawakijui kikubwa kuhusu mimi. Mimi pia ni mrembo, napenda sana urembo, na pia niliwahi kushiriki Miss Kinondoni mwaka jana. Nilishiriki pia Miss The Indian Ocean mwaka jana. Yaani hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo watu hawavijui, na pia nina kipaji cha kucheza, cha kuchekesha. Hivyo ni vitu ambavyo watu hawajui kuhusu mimi, wanajua tu ni mwanamuziki basi. Lakini niliwahi kushiriki masuala ya urembo, niliingia top 10, ila mwaka jana kulikuwa hamna mashindano ya Miss Tanzania, so sikuweza kuendelea. Kitu ambacho nakipenda sana kwa Country Boy ni muonekano wake. Napenda yani the way ambavyo anajiweka, anavyovaa, hata kwenye uimbaji pia napenda sana sauti yake. Sauti yake ipo very unique, yani naipenda sana.
Kwamba Country Boy akituma maombi fresh. Naweza kudate na Country Boy kwa sababu nampenda. Kwa nini nifiche? Kwa nini niongee uongo? Kumpenda kwangu mimi Country Boy kuna kitu ambacho kitazaliwa very soon, watu wakae tayari tu, kinakuja kitu kikubwa sana kutoka kwangu na Country. Kwa hiyo kupenda kwangu Country imenisaidia sana sana katika mziki wangu. Kitu ambacho nakipenda kwa Nandy, mziki mzuri, anafanya mziki mzuri, napenda mziki wake, yeah, mziki mzuri. Na pia niliwahi kushiriki kwenye video yake ya Ninogeshe, niko mule ndani.
Bado niko nawe.
Watanzania na wote ambao mnanitazama, nawaletea video yangu Lipepee. Audio imefanywa na Abidadi, video director Alfani, ngoma kali, video kali, yani ukisikiliza hutachoka kuisikiliza mara zote. Kikubwa ninachoomba kwenu ni support. Unaweza kuicheki video yangu kwenye YouTube channel yangu, search SHELIDA, utakuta video na kazi zote ambazo nimezifanya, covers, nyimbo yangu ya kwanza niliyoifanya nyuma pia utaikuta. Subscribe, usiache kusubscribe please. Pia unaweza kunifollow kwenye Instagram kama Shelida_music, Shelida_music. Nakupenda sana, endelea kusupport muziki wangu na waahidi kuletea vitu vizuri zaidi na zaidi kutoka kwangu na vya tofauti.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.